Movie inaanza ni ndani ya mazingira ya shule yenye utulivu wa kawaida wa mchana, wanafunzi wakiwa kwenye muda wao wa mapumziko. Kila mtu yupo kivyake, wengine wanacheka na wengine wanapumzika wakisubiri vipindi vifuatavyo. Pembeni kidogo ya jengo la darasa tunaona wasichana wawili wakiwa peke yao wanajaribu kufurahia muda wao wa breki. Mmoja wao akatoa simu pale, wakaanza kupiga picha mbili tatu na nini. Hawa wanafunzi mmoja anaitwa Campbell na mwenzake anaitwa Sonia. Wanajipiga picha, mapozi ni mengi kinoma yani, mara nipige ngo hii nipige ngo ile. Campbell akawa anamwambia Sonia, fanya haraka basi kabla mwalimu hajatukuta hapa nje. Naye akamjibu kwa kucheka, wala hata usijali, hakuna mwalimu atakuja huko nje saa hizi. Lakini ghafla wakiwa wanaendelea kujipiga picha pale, wakasikia sauti nzito ikiwa inatoka nyuma yao. Hey, mnafanya nini hapa? Wakageuka kwa hofu kidogo, na hapo pakaingia mkuu wa shule, uso wake mkavu sio kidogo, naambiwa. Akawasogelea kisha akawatizama kutoka chini mpaka juu. Mko nje kufanya nini saa hizi? Wakajibu ni muda wa break huu, tumetoka tu kupata hewa safi kabla ya kuendelea na kipindi kifuatacho. Principal akaona nyie mna utani, kwa hiyo sasa hivi nyie ndo mnanifundisha sheria za shule. Wakamwambia sio hivyo kiongozi, mwalimu wetu alituambia tutoke nje kidogo. Lakini kabla hata hawajamaliza kujielezea, ticha akawakwapua ile simu. Kwa hiyo kupiga picha ndo kumekuwa kupata hewa safi siku hizi. Picha hizi ni za nani na mnapiga kumtumia nani haswa? Washikaji wakaanza kujibu kwa kujingatangata pale, na wakamwambia hakuna, hizi picha ni kwa ajili yao peke yao. Hii simu mtakuja kuichukua ofisini kwangu na sitaki niwaone mkiwa pamoja tena kwa wakati mwingine. Kisha akawatimua kila mmoja aondoke kuingia darasani, tena waingie kwa njia zao tofauti, wala hata usifuatane. Lakini ajabu walipoondoka tu pale, macho ya ticha yakabadilika kabisa, na yakawa si macho ya ukali tena, bali yakawa ni macho yenye tamaa. Ticha akawa anajisemea peke yake pale, msichana mzuri kama hivi, lakini kuna kitu anaficha na hataki kunipa. Kwa hiyo kumbe ticha pia damu yake bado inachemka kama kijana mdogo, na hapo akawataka wanafunzi wamfuate ofisini kwake. Sijajua akija kuchukua simu atabakisha salama au watatumia walichobarikiwa. E bana, hii inaitwa High School Girl. Ongozana nami kutoka sekunde ya mwanzo hadi sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi, mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hakikisha tayari umegusa alama ya kengele ili usipitwe na burudani zote za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili. Sasa kumbe principal haishii kufundisha tu darasani, bali anaishia pia kula kondoo laini waliobarikiwa mafuta mengi kwenye mkia na nini. Kama hapa katoka kutafuna kondoo moja hivi na anajisikia raha kishenzi, unaambiwa. Huko wanamsifia, hii ndio aina wanafunzi tunawataka shuleni, wanafunzi watiifu na wanaowasikiliza walimu wao kwa kila kitu. Kilaini kabisa principal akajitafunia mwanafunzi hapo. Upande wa pili, Campbell anaishi na kaka yake ambaye anaitwa Emeka na wanapendana sana. Hao ndio pekee waliobaki kwenye familia yao na hawana ndugu mwingine, baba wala mama, wote walishafariki, kwa hiyo wamebaki peke yao tu. Ila siku za hivi karibuni kaka mtu amekuwa akimuona ndugu yake ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Akawa anamuuliza, dadangu una shida gani na kwa nini huonekani kuwa ni mtu mwenye furaha, hata chakula ukugusa? Campbell akamjibu, hapana kaka, nipo sawa wala hata usijali. Lakini Emeka bado hakuridhika kabisa na majibu ya ndugu yake, akaendelea kumuuliza pale kwa ajili ya kuendelea kujua ni nini kinamsumbua. Campbell akataka kujibu pale, akawa anamwambia ni kuhusu mkuu wa shule, ila akaona hakuna kuhusu mkuu wa shule, ila akaona hakuna chochote kaka, ni mambo ya shule tu yananisumbua. Mchizi akashangaa, mkuu wa shule? Mkuu wa shule kakufanya nini kwani? Campbell akavunga kabisa bila kutoa jibu lolote lile na bila ya kusema nini chanzo cha mawazo yake. Japo mchizi bado aliendelea kusisitiza, usinifiche kitu basi ndugu yangu, mimi ni kaka yako, siwezi kukaa kukuangalia ukiwa unateseka na mawazo peke yako, niambie ukweli ni nini kinakusumbua. Campbell bado akawa mkavu kabisa, hakutaka kabisa kufunguka ni kipi ambacho kinamsumbua. Brother mtu akaona sawa, kama hutaki kuniambia sasa hivi nitagundua mwenyewe taratibu tu, lakini ujue chochote kinachokusumbua mimi niko pamoja na wewe. Wewe ni dada yangu, unapaswa kuniambia kila kinachokusumbua. Sasa tatizo la Campbell ni huyo mkuu wa shule. Mzee anataka kuitafuna ya Campbell kibabe, na Campbell naye kagoma kabisa kutafunwa. Hawezi kukubali kutoka na mwalimu wake, itakuwa ni aibu kwake, na kingine itakuwa ni aibu kwa familia yake ambaye ni kaka yake. Sasa kwa kuwa Campbell kagoma kumpa mkuu wa shule kirahisi, maisha yake yatakuwa magumu sana pale shuleni, maana kuna muda mkuu wa shule anaitaka kwa lazima kabisa, kama anataka kumbaka vile. Haya bana, maisha ya shule yakaendelea kama kawaida. Huyu ni mshikaji wake anaitwa Arnold, alafu mchizi ndo handsome shule nzima hapo. Utajua tu taratibu kwa nini ndo handsome shule nzima. Arnold akawa anamsifia sana Campbell, anamsifia kwa jinsi ambavyo alikuwa anajibu maswali ukumbini, kumeifanya shule nzima ijivunie kuhusu yeye. Campbell Akamjibu kwamba si uwezo wake peke yake bali ni bidii na kujitahidi kusoma, na anaamini hata Arnold akianza kusoma ataweza kufanya vizuri zaidi yake. Mchizi akasema amejaribu kusoma na kujifunza zaidi, lakini bado hajaona amefikia kabisa uwezo wa Campbell. Wakiwa pale bado wanapiga story, akakatiza mkuu wa shule nyuma yao, alafu akamcheki sana ndugu Campbell. Mchizi akauliza mbona mkuu wa shule kakutizama kama hivyo, kakutolea jicho baya ambalo si la kawaida. Campbell akauliza alikuwa anatutizama sisi? Arnold akasema ndiyo, na si kawaida kabisa. Campbell akajibu labda ni mawazo yake tu, na kwanza umpotezee, haina haja kujiuliza mengi kuhusu yeye. Campbell ni mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa wa akili sana hapo skuli, kashaleta tuzo zaidi ya moja za mashindano kutoka shule nyingine. Kila mashindano yakitokea huaga anaopoa ushindi tu, na tuzo zote huaga anazileta shuleni hapa, hajawahi kabisa kufeli. Sasa kila mtu lazima kuwa na wanaokupenda na wanaokuchukia pia. Kuna hili kundi la hao wasichana linaongozwa na huyu mmoja anaitwa Nora. Walikuwa wanamjadili sana Campbell hapa nje. Mmoja wao anasema kwamba Campbell anajiona yeye ndo kila kitu hapa skuli, alafu sisi wengine anatuona kama makapuko tu. Mwingine akajazia pale, siku ambayo Campbell atajichanganya kwenye njia zangu, yani nitamtoa sura lake, hataamini kabisa nitakachomfanyia. Kuna huyu mwenzao anaitwa Niki, alikuwa anawasikiliza na hawaelewi kabisa. Akauliza kwani Campbell lini kawatafuta ubaya nyinyi? Wakamjibu acha kujifanya kama umuoni basi, anajikuta mzuri, anajikuta mwenye akili hapa skuli. Na kingine pia kaanza kuzunguka na Arnold siku hizi. Akauliza kwa hiyo kumbe kesi yote hiyo ni kisa anazunguka na Arnold? Vikamjibu ndiyo, Arnold kamzidi kila mwanaume hapa skuli na kila msichana anatamani kuwa na Arnold. Na Nora akakazia kwamba Arnold ni wake, hivi karibuni atahakikisha anamweka kwenye kisiwa chake. Wasichana wote hawa wana wivu juu ya Campbell, ni msichana mwenye akili na kingine anazunguka na jamaa ambaye ni handsome wa skuli. Kasoro huyo ni msichana mmoja tu ambaye alikuwa anawapinga kila mara. Sasa kwa kuwa Campbell ndo mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa wa akili hapo skuli na kingine ndo mrembo zaidi ya wanafunzi wote, pia wavulana huwaga wanamtaka sana. Yani leo akiwa anatembea zake na washikaji zake, kuna kundi la hao machizi wakamtokea pale, ni wanafunzi wenzake, linaongozwa na mshikaji wao mmoja anaitwa Alex. Campbell akauliza nini kinaendelea na kwa nini nimetutinga njia hapa? Mchizi akamwambia huoni kama nakupenda? Huoni kama mimi ndo mwanaume mwenye bidii kwa kupenda zaidi ya wanafunzi wote pale skuli? Kubali kuwa na mimi basi, nitakulinda. Na umesahau kama mimi ndo mwanaume mwenye nguvu zaidi pale shuleni? Campbell akamuuliza kumlinda kivipi? Kama Mike Tyson au Undertaker? Jamaa akamwambia potezea yoyote, mimi nahitaji kuwa na wewe. Campbell akamtolea waziwazi tu kwamba kama anahitaji urafiki wa kawaida basi anakaribishwa, lakini kama ni zaidi ya hapo hawezi kabisa kumkubalia. Hayo maombi yake kijinga. Kila mmoja atie bidii kwenye masomo yake, wasije wakawaza kabisa mambo ya kishenzi. Baada ya kumaliza kutapika maneno makali kama hayo, wao wakaondoka, lakini walimwacha mchizi akiwa disappointed kinoma. Yani alitarajia labda kupata majibu mazuri na nini, anajikuta yeye ndo handsome pale shuleni na kingine yeye ndo mwenye nguvu libabe pale skuli. Haya bana, tukirudi upande wa skuli huku, mchizi alikuwa zake darasani kusoma. Akiwa anaendelea kusoma pale, Nora na mwenzake wakapita na wakamwona Arnold yupo darasani. Akaona ndo muda wa kumfuata Arnold sasa, kwa hiyo akaingia moja kwa moja mpaka kwa Arnold na akajikalisha mezani, kisha akaanza kufungua kisiwa chake chenye maziwa na asali. Mchizi akawa anamuuliza unamaanisha nini kufanya hivyo? Nora akamwambia haoni kama anampenda, anampenda na anahitaji yoyote kwenye mahusiano, na kingine yupo tayari kumwachia kisiwa chenye maziwa na asali. Mchizi akakifaidi tu hapo. Jamaa akamwambia nisikilize, mimi na wewe ninavyojua ni marafiki, lakini hiyo level nyingine unaotaka tufikie hatuwezi kufikia ikiwa bado tupo shuleni tunasoma. Nora akamuuliza ni kwa sababu ya Campbell au vipi? Jamaa akamwambia Campbell ni rafiki yangu kama ulivyokuwa wewe tu, na hakuna kingine cha ziada. Nora akaendelea kuforce pale, anasukuma kifua chake mbele ya mchizi. Mchizi akaona hizi kero sasa, akasimama akaondoka zake pale, akaacha kisiwa chenye maziwa na asali. Nora naye baada ya kuona kaachwa mkavu mkavu, ikabidi akifunge kisiwa chake tu pale. Kwa hiyo akaamua zao kuondoka akiwa na aibu kishenzi. Upande wa pili Campbell kaanza kujitenga, na anajitenga kama hivi maskini ana mawazo kishenzi. Mkuu wa shule anamtaka na si anamtaka kwa kumuomba, bali amekuwa akimforce, na kama akikataa basi atahakikisha anamsimamisha masomo yake. Ndio maana muda mwingi amekuwa akikaa peke yake na mawazo mengi yakawa yanazunguka kichwani kwake. Anajiuliza atawezaje kumudu hali kama hii. Washikaji zake Sonia pamoja na Arnold wakamfuata pale, na kingine wakamuuliza kwa nini unapenda kujitenga mwenyewe siku hizi? Akamwambia si tatizo, ila kuna mambo kidogo tu yanazunguka kichwani mwake. Arnold akamkumbusha kwamba wao si marafiki tu, bali wao ni zaidi ya familia. Kwa hiyo jambo ambalo litamsumbua asione ngumu kushare nao, wapo tayari kumsaidia kwa lolote lile. Na hapo wamekuja wajaja mikono mitupu, wamekuja na chakula kwa ajili Yake, maana ni muda umemuona jela kitu chochote kile. Basi bana Campbell akakipokea pale na kingine kidogo akaanza kujihisi faraja kuona yupo na marafiki ambao wanamjali. Leo Arnold akiwa na katiza zake maeneo ya skuli hapa, lile kundi la Alex likamtinga njia na kingine wakaanza kuongea naye kwa vitisho pale, wanamwambia kwamba kaa mbali kabisa na yule msichana, kama unavyojua yule ni mwanamke wa Alex, usije kabisa ukajiweka naye karibu. Mchizi akashangaa, kwanza mnamtisha nani eti? Mnajikuta wababe kiasi gani cha kunitisha mimi? Wajamaa wakamwambia unapaswa kusikia maonyo yetu, usije katu kutulazimisha tufanye kile ambacho si sahihi. Jamaa akamwambia kwanza kabisa sijaelewa ni msichana gani huyo mnamzungumzia. Wakamwambia ni Campbell, kaa naye mbali kabisa, hatutaki kukuona naye karibu. Akamwambia Campbell ndo nikae naye mbali, na kingine mnajaribu kunionya mimi au vipi? Washikaji wakasisitiza sisi si watu wa maneno mengi, hatupendi kabisa kuongea kwa maneno, uwaga tunapenda kuongea kwa vitendo. Baada ya washikaji kutoa maonyo makali kama yale, wao wakaondoka. Gongwa na huwezi amini, leo kaja Nonye nyumbani kwake. Nonye akamwambia sister, nilikumisi sana kiukweli, ila akimwangalia sister ni kama ana wasiwasi vile. Akamuuliza usiniambie hujanimisi bwana. Sister akamwambia subiri wewe, umewezaje kuja hapa? Akaambia nti kanileta kaniambia nije nyumbani kwako. Olachi akamwambia ni kwa sababu kila siku nasababisha matatizo. Naye akajibu mimi uwaga sijamtafuta mtu yoyote ubaya, wao ndo uwaga unanitafuta ubaya na mimi siwezi kutulia kabisa. Huyu Olachi na Nonye kumbe ni ndugu bana. Dada mtu kaingia wasiwasi, ndugu yake kaja hapa kutokana na bado hajamjulisha kabisa mume wake. Mume wake anajua ana ndugu yoyote yule. Nonye akawa anamwambia nataka niingie ndani nikamsalimie shemeji huko. Olachi akamwambia hapana, huwezi kuingia sasa hivi. Wewe cha kufanya nisubiri hapa niingie kwanza ndani nitengeneze mazingira. Kwa hiyo Olachi akamwacha pale. Dogo akawa anajiuliza, kwa hiyo imekuwa kosa mimi kwenda kumsalimia shemeji yangu au anahisi nitamfanya nini? Lakini anyway akaendelea kusubiri pale. Olachi alipofika huko ndani, kabla hata hajaanza kumalizia mume wake, Nonye akaingia pale pale unaambiwa. Na kingine akaanza kumkumbatia shemeji yake akamwambia oh, our in-law. Jamaa akampushi pembeni na akamuuliza wewe nani? Akamwambia najua hatujuani, hatujawahi kuonana hapo kabla. Kingine sikuweza kuja kwenye harusi yenu kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa Lagos kimasomo. Kwa hiyo sikupata kabisa nafasi ya kuja huku. Mimi ni dada yake na Olachi. Mzee akashangaa dada yake na Olachi inakuwaje na yeye alishamwambia na ndugu yoyote yule. Uzori akanyanyuka akaelekea mpaka chumbani kwake na kingine akamwambia mke wake amfuate sasa hivi. Baada ya kufika chumbani, Uzori akawa anamwambia huyu ndugu yako hawezi kukaa hapa, umemwona anavyoongea, hana ustaarabu wala nini, katu hawezi kusalia kwenye nyumba yangu. Olachi akamwambia lakini ni ndugu yake na kingine hana sehemu yoyote ya kwenda, kwa hiyo ni lazima watabaki hapa nyumbani kwa pamoja tu, hana namna yoyote ya kufanya. Uzori akaendelea kusisitiza hii ni nyumba yake na hahitaji mtu yoyote kuja nyumbani kwake zaidi ya mke wake na mdogo wake na yeye mwenyewe pia, lakini hao watu wengine hawakaribishwi kabisa. Olachi akatoka pale akampeleka ndugu yake mpaka kilipo chumba chake. Ndugu yake kwanza kuingia kwenye chumba pale akashangaa ni bonge ya chumba unaambiwa. Dada akamwambia hichi chumba utoka peke yako, kuna mtu ambaye utakuwa unakaa naye, ndugu yake na Uzor. Akasema kuna tatizo, kama nyumba ipo full hivyo ndivyo vitu vyake. Kweli bana, akawa akajipumzisha zake pale. Ijoma akaja na akashangaa huyu mgeni kafikaje humu ndani. Nonye akaanza kumsifia, wewe ni mrembo na nini, hebu itizame sura yako. Ijoma akamuuliza wewe ni nani na unafanya nini kwenye chumba changu? Akamwambia kama hujui nitakuwa nakaa na wewe kwenye hichi chumba hapa, mimi ni ndugu yake na Olachi. Ijoma akatoka uso kaukunja kishenzi. Nonye akabaki anajiuliza kwenye hii nyumba mbona kila mtu yupo kwenye mudi mbaya, au ni kosa kumsifia mtu kwamba ni mrembo? Akaona freshi ubaya wasiingie kwenye mipaka yake tu, maana hawezi kabisa kuvumilia. Haya bana, maisha ya Nonye yakaanza kwenye ile jumba la kishua. Leo akiwa mezani wanakula pale na nini, Nonye alikuwa anasifia sana chakula. Akaja Ijoma akakuta ni pilau limepikwa, akasema yeye hahitaji kabisa kula hichi chakula, angependa kula tambi na nini. Olachi akamwambia lakini hichi ndicho nimepika, jitahidi kumudu hichi, kesho nitapika ambacho nakitaka wewe. Akamwambia hapana, tatizo ni kwamba siwezi kula hichi chakula, nenda kaniandalie chakula ambacho roho yangu inahitaji sasa hivi. Braza mtu akamwambia umemsikia mdogo wangu, nenda kamwandalie tambi anazotaka. Akaomba at least nimalize kula basi ndipo niende nikamwandalie. Jamaa akamwambia hapana, nenda kamwandalie chakula sasa hivi. Na yeye mwenyewe akashangaa dada yake ni mke kwenye hii nyumba au ni mfanyakazi wao kinamna fulani. Olachi akasimama pale akaingia jikoni akapika chakula ambacho wifi mtu alikuwa anataka, na baada ya kumaliza kula yote kwa pamoja akaingia jikoni kwa ajili ya kuosha tena vyombo usiku ule ule, ili kusudi siku inayofuatia mke asubuhi na wahi kazini. Na yeye akawa anamuuliza sister, unaoshaje vyombo? Yaani unapika chakula ambacho watu wanahitaji, baadaye unarudi kuosha vyombo hivyo hivyo pia. Yule ndugu yake anafanya nini? Olachi akamwambia wewe acha mambo kama yalivyo, usije ukaingilia kabisa ambavyo vikuhusu. Na yeye akamwambia fresh, naomba nikusaidie basi kuviosha. Olachi akamwambia kumekuwa usiku, nenda ukalale. Akamwambia wewe pia ulitakiwa umeshalala saa hizi, kwa hiyo hakuna tatizo, naomba nikusaidie kuviosha hapo. Kweli bana, Nonye akaingia jikoni pale akamsaidia ndugu yake kuosha vyombo.
Asubuhi ya siku inayofuatia Olachi alikuwa kashajiandaa fresh kwa ajili ya kuingia mzigoni. Ijoma akamsimamisha pale na kingine akamwambia anajisikia njaa sana, anaomba mara moja ingie jikoni akampikie chakula kabla ya kuondoka kwenda kazini. Dada mtu akamwambia huoni muda umeshaenda saizi, na kingine nishachelewa sana kazini, nikienda kukuandalia chakula nitaendelea kuchelewa zaidi. Akamwambia ni matatizo yako, ingia jikoni kaniandalie chakula. Braza mtu.